Karibu katika Spoga Online, ikiwa ni Januari ya 30, mchezo ni kati ya Simba dhidi ya Dar City tukafanya katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam mishale ya saa 1 kamili usiku. Mchezo wa hatua ya 32 ya kombe la shirikisho FA Cup la Azam, ambapo Simba atakuwa wenyeji dhidi ya Dar City ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza nchini Tanzania. Ambapo katika mchezo huu wa leo kikosi cha Simba kinatarajiwa kuanza kile kile cha mauaji baada ya kukosa ushindi katika michezo mitatu iliyopita ligi kuu. Simba leo inashuka ikiwa na hasira zote kumenyana dhidi ya Dar City. Itakuwaje? Basi hiki hapa ni kikosi ambacho kinatarajiwa kuanza leo katika mchezo wa Simba dhidi ya Dar City. Kikosi hicho ni cha Simba ambapo golini ni Aishi Manula ambao anatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo, ambapo Aishi Manula katika michezo mitatu iliyopita ameruhusu mabao mawili, akiruhusu dhidi ya Mbeya City, lakini pia akiruhusu dhidi ya ule mchezo wa mwisho wa ligi kuu ambao wamefungwa dhidi ya Kagera Sugar huko Kaitaba Bukoba. Katika eneo la beki wa kulia Shomari Kapombe anatarajiwa kuanza, lakini upande wa kushoto Mohamed Hussein Zimbwe, beki wa kati Enock Inonga Baka pamoja na Joash Abongo Onyango wanatarajiwa kuanza katika eneo hilo. Kwa upande wa eneo viungo, Jonas Mkude alikuwa anakosekana katika upande wa wachezaji katika michezo miwili kutoka kulingana na majeruhi, leo anarejea, hivyo anaweza kuanza katika eneo hilo sambamba na Saido Kanuti. Lakini pia kama hatoanza Mkude, basi ni Saido Kanuti ataanza pamoja na Mzamiru Yassin, huku kwa upande wa kiungo mshambuliaji anatarajiwa kuanza Lali Bwalya, winga wa kulia Pape Ousmane Sakho, winga wa kushoto anacheza Clatous Chota Chama, huku mshambuliaji wa kati akitegemewa kuanza Chris Kamucha Chakopa Mushimba Mugalu. Kwa upande wa wachezaji wa akiba Bernard Morrison anatarajiwa kuanza, lakini pia bila kuwasahau wachezaji wa akiba kama mchezaji kama Meddie Kagere, John Bocco, lakini wakina Hassan Dilunga wanatarajiwa kuwa katika sehemu ya kikosi cha leo cha Simba ambao watamenyana na Dar City. Lakini pia kwa upande wa mchezo huo kocha Pablo Franco alifungiwa mechi tatu na kupigwa faini ya shilingi milioni 3.5, hivyo anakutana na adhabu hiyo, na amesema amekuja na program na mbinu mpya za kuondoa tatizo la washambuliaji wake kushindwa kufunga mabao ili kuweza kurejesha makali ya timu hiyo katika mechi zinazokuja. Mastreka watatu wa Simba nahodha John Raphael Bocco, Meddie Kagere na Chris Kamucha Chakopa Mushimba Mugalu wamekuwa wakisuasua kwenye ufungaji na kuwashtua mashabiki, lakini kocha Pablo amesema kuwa kuna program maalum mbalimbali za kufunga alizofanya kwa wachezaji wao, ikiwemo kubadilisha mbinu katika mchezo dhidi ya Kagera Sugar na kuanza bila striker asilia, jambo ambalo lilishindwa kuipa ushindi. Lakini Pablo alisema kuwa bado kuna shida katika eneo hilo licha ya kutengeneza nafasi nyingi za kufunga, ila wanapoteza na kama kocha ameligundua, na ndio maana alianza mbinu hiyo ya kutotumia striker asilia na bado anaendelea kuweka mambo sawa. Alisema wakati huu anafanya uchunguzi wa kila mchezaji, analysis, ili kubaini yule ambaye anatakiwa kuanza katika mechi ili kuona ubora wao kulingana na mchezo. Na mnukuu kocha Pablo Franco ambaye anasema hivi: kuna wachezaji wengine watakuwa na mazoezi fulani na wenyewe hufanya kulingana na upungufu walionao, ila katika kipindi hiki silaha kubwa kwetu ni kufanya mazoezi mengi kimbinu, alisema Pablo, na kuongeza kuwa nimewaambia kabla ya kucheza mchezo ujao nitakaa nao darasani, kisha kila mmoja kuongea kile anachohisi ni changamoto pengine kinafanya kushindwa kuwa huru. Baada ya hapo tutakwenda katika kiwango cha mazoezi husika. Pablo alisema si jambo zuri kucheza mechi tatu za ligi bila kufunga bao kwa aina ya timu yenye kiu ya mafanikio kama Simba. Hivyo kwa namna yoyote ile wanahitaji kubadilika ili kurejesha wimbi la ushindi na kuleta furaha kwa mashabiki wa Simba. Naendelea kumnukuu Pablo Franco ambaye anasema hivi: tumecheza katika viwanja vyenye changamoto eneo la kuchezea, hatutakuwa na muda mzuri wa kutosha wa kufanya mazoezi, lakini ukubwa wa kikosi chetu ulivyo, hizo ni sababu za kivuli cha kujificha katika matokeo mabaya tuliyopata. Pablo alisema kurudi kucheza Dar es Salaam katika viwanja vyenye eneo zuri kutaleta hamasa nzuri, na hata zile falsafa zake nyingi zinafaa kucheza katika viwanja kama hivyo, hasa kwenye soka la chini, kumiliki mpira na kupiga pasi nyingi. Anaamini watawapa raha mashabiki wa timu hiyo kuelekea katika mchezo wa leo dhidi ya Dar City wa kombe la shirikisho la FA Azam. Pablo alisema kuna namna ya kuboresha eneo la ulinzi ili kutofanya makosa ya mara kwa mara, na kuwapa urahisi washambuliaji wa timu pinzani kufanya hatari langoni kwao. Katika eneo la kiungo wanatakiwa kuboresha kwanza ubora wao wa kutengeneza nafasi nyingi za kufunga, kwani swala hilo la kufunga litakuja kuwa sawa kutokana na wao wenyewe wanaweza kuzitumia nafasi hizo na kufunga, alisema kocha Pablo, ambaye aliongezea kuwa bado kuna kazi ya kufanya katika kikosi chetu na kufanya kwenye maeneo tofauti, kwani katika soka kushindwa kupata matokeo mazuri mfululizo kuna hali ya kujiamini inapotea na kushindwa kufanya vizuri kwa misingi ya usahihi. Ambapo kuelekea katika mchezo huo, steka wa Simba Chris Kamucha Chakopa Mushimba Mugalu yeye amekiri kuwa anapitia kipindi kigumu, ambapo alisema hivi: Chris Mugalu alimaliza msimu uliopita na mabao 15. Alishika nafasi ya pili ya wafungaji bora nyuma ya John Bocco, lakini msimu huu steka huyo mambo yamekuwa magumu kwake na kukiri kuwa anapitia kipindi kigumu. Mugalu alisema kuwa katika maisha yake ya soka la ushindani hajawahi kupitia kipindi kigumu kama wakati huu ndani ya Simba. Na mnukuu anasema hivi Mugalu: kuna wakati huwa anashindwa kufunga, ila haijawahi kuwa kipindi kirefu kama hiki nilichonacho Simba, kwani mara nyingi hata nikotoka majeruhi nikirudi naendelea na ukali wangu wa kufunga mabao, alisema Mugalu. Steka huyo alisema kwa sasa analichukulia changamoto anayopitia kama darasa la kujifua zaidi ili arejeshe makali yake binafsi kwa faida ya Simba. Binafsi naamini na imani kubwa mno na huu mwisho wa kwangu wa kucheza mechi nyingi bila kufunga. Nimefanya mazoezi yangu binafsi pamoja na kujiandaa vya kutosha kusikiliza yale yote ya benchi la ufundi ambayo ninataka ili kwenda kutimiza yale ambayo kila mmoja anatamani kuona kutoka kwangu, alisema mshambuliaji huyo Chris Kopa Muchimba Mugalu, ambaye yeye ni striker wa tatu ndani ya Simba ukiachana na Kagere, ukiachana na Bocco, pia Mugalu amekuwa ni striker kwa upande wa Simba, ambapo Mugalu alikuwa anategemewa zaidi na makocha wote waliopita wa klabu ya Simba, Steven van der Blok, lakini pia Didier Gomes da Rosa, wote walikuwa wanamtegemea katika kupachika nyavu ndani ya klabu hiyo. Lakini aliyekuwa beki wa zamani wa Simba Victor Costa na Mpoka Nyumba, yeye amesema licha ya masteka ya kikosi hicho kuigharimu timu hiyo kwa sasa, lakini anaamini kuna jambo lingine zaidi ya nyuma ya pazia ndani ya klabu hiyo kongwe nchini. Simba imewashtua mashabiki wake baada ya kucheza mechi tatu mfululizo bila kupata ushindi, ikipasuka mara mbili na kuambulia suluhu moja, huku katika mechi yao ya mwisho kocha Pablo aliwapiga chini masteka wote watatu. Costa na Mpoka Nyumba alisema Simba ingecheza vizuri na kutengeneza nafasi nyingi, ila imeshindwa kutumbukiza mpira wa nyavuni, jambo linalomshauri Pablo kulifanyia kazi mapema. Beki huyo hakuunga mkono kitendo cha kocha huyo kubadili kikosi mara kwa mara. Jambo hilo lilisababisha timu hiyo kutotulia na kushindwa kutimiza malengo yake uwanjani, na kuongeza kuwa nikiangalia Simba kwa sasa nahisi kuna kitu ndani ya timu. Haiwezekani mastreka watatu walioongoza msimu uliopita waliongoza kwa mabao mengi ndani ya timu na ligi nzima leo washuke kiwango ghafla. Beki huyo aliyewahi kuibuka Yanga kwa sasa kwa saa kadhaa kabla ya kurejea Msimbazi mwaka 2005 alisisitiza kuna kitu kimejificha, viongozi wamalize hilo haraka kabla mambo hayajawa mabaya zaidi ndani ya timu hiyo, la sivyo kwa sasa kila mchezaji wa Simba ataonekana hafai. Kauli ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Salim Abdalla Try Again naye alikiri kuwa hali hiyo wanaopitia sio ya kawaida, ila naamini mambo yatabadilika ili Simba kurejea kwenye makali yake ya kuwapa raha mashabiki. Kwa stori nyingine endelea kufuatilia Spoga Online, usisahau kushare, kulike, comment pamoja na kusubscribe.